Shalom, shalom mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Bwana na wapenda sana. Nikiwa katika madhabahu ya upanga wa moto chini ya mtumishi wake Nabii John, nikiwa kama mchungaji msaidizi kupitia madhabahu. Mwana wa Mungu, siku ya leo tuko mahali hapa tukizungumzia juu ya madhabahu. Elewa ya kwamba zipo aina mbili za madhabahu, ambazo madhabahu ya giza na madhabahu ya Mungu aliye hai. Siku ya leo kupitia madhabahu ya upanga wa moto tunazungumzia madhabahu ya Mungu aliye hai, ambayo ni madhabahu ya upanga wa moto ikiwa chini ya mtumishi wake Nabii John. Ni madhabahu ambayo inatenda kazi na kuharibu zile nguvu za adui ambazo zikiendelea kukushikilia mwana wa Mungu kila itwapo leo. Lakini unapofika mahali hapa ukamwomba Mungu wako kwa roho na kweli, haijalishi umeteseka kwa miaka mingi, haijalishi umeteswa na magonjwa, uchawi, ulozi, lakini unapofika mahali hapa kupitia madhabahu ya upanga wa moto, madhabahu ya Mungu aliyo hai, majibu yako yanapatikana. Maana hata neno la Mungu linasema ya kwamba hakuna uchawi juu ya Israeli wala hakuna uganga juu ya nyumba ya Yakobo. Unapokuja mahali hapa, haijalishi umeteswa na nguvu gani, yamkini ni nguvu za kichawi, yamkini ni ulozi, uganga, lakini unapofika kupitia madhabahu ya Mungu aliyo hai ambayo ni madhabahu ya upanga wa moto, Mungu anaenda kuvishughulikia na unaenda kuwa katika hali ya usalama. Yamkini liko giza ambalo adui anashikilia maisha yako ashindwe kupiga hatua. Yamkini liko giza ambalo adui anakamata ndoa, maelewano hamna ndani ya ndoa. Mwana wa Mungu, hiyo hali sio ya kawaida. Upo mkono wa adui ambao unatenda kazi juu ya maisha yako. Nikikualika siku ya leo kupitia madhabahu ya upanga wa moto, haijalishi umeteswa na mambo mengi, haijalishi umeelemewa na mizigo, haijalishi umekataliwa, haijalishi maisha hayaendelee, biashara zimegoma, lakini unapokuja mahali hapo unapata majibu yaliyo sahihi. Mwana wa Mungu, siku ya leo kupitia jioni ya leo ninakukaribisha mahali hapa uje kukutana na mkono wa Mungu kupitia madhabahu ya upanga wa moto chini ya mtumishi wake Nabii John. Yamkini zipo nguvu za giza ambazo zinakurudisha nyuma, lakini kupitia hii madhabahu ya Mungu aliyo hai inatenda kazi usiku na mchana, inaenda kuharibu kila roho zote za kichawi, roho za uvamizi. Haijalishi hizo roho wanazozifanya ni ndugu, jamaa, marafiki ama watu waliokuzunguka. Mwana wa Mungu, usikate tamaa. Tuko mahali hapa kwa ajili ya kutafuta solution. Tuko mahali hapa kwa ajili ya kutafuta majibu. Majibu ya kweli yanapatikana mahali hapa. Neno la Bwana linasema kupitia kitabu cha Luka 1 mstari wa 37, naye inasema ya kwamba hakuna jambo lisilowezekana mbele za Mungu. Unapofika mahali hapa kupitia madhabahu ya upanga wa moto, amini ya kwamba hakuna jambo ambalo Bwana linamshinda. Amini ya kwamba kila lolote ambalo unalopitia unaenda kupata majibu ambayo ni sahihi. Mungu wetu hadhihakiwi. Mungu wetu ni wa wakati na ujibu kwa wakati. Hivyo siku ya leo mwamini Mungu wako, unaenda kupata majibu yako. Mwamini Mungu wako jinsi anavyoenda kutenda na kukutanisha watu sahihi. Yamkini ulitengwa, yamkini uliachwa, lakini Bwana yuko mahali hapa kwa ajili ya kukugusa, kwa ajili ya kukupa majibu ya hilo tatizo lako. Katika jina la Yesu ninasema asante kwa ajili ya kunisikiliza.